Ya wakulima 200 katika kijiji cha Gathinge, kaunti ya Laikipia, wanakadiria hasara kubwa baada ya ndovu kuvamia mashamba yao na kuharibu mazao yao. Mwandishi wetu Meshack Mwaluse na taarifa hii kwa undani.
Haya ni makovu ya uharibifu wa ndovu ambao wakulima hao wamedai kuvamia mashamba katika kijiji hiki cha Gathinge, Laikipia ya Kati, kaunti ya Laikipia. Wakulima zaidi ya 200 hapa wanakadiria hasara kubwa. Hii ni baada ya ndovu kuvamia mimea yao na kuharibu. Uharibifu huu unadaiwa kufanyika mara kwa mara, ila huduma ya wanyamapori nchini eneo hili limewapuuza kwa muda sasa.
Kabiri inaenda, tunakuliwa mboga, tunakuliwa kila kitu, hakuna kitu tunaona kwa serikali.
Wakulima hao wameitaka huduma ya wanyamapori kuingilia kati na kusuluhisha mgogoro huu kati ya binadamu na wanyamapori.
Na wakati wanakuja jazeni makaratasi, sijui kama hiyo makaratasi ndio tu itatucompensate.
Wamedai kuwa iwapo shirika la huduma kwa wanyamapori halitachukua hatua ya kusuluhisha mgogoro huo, huenda wakajichukulia sheria mkononi.
Serikali imetusubua kabisa, hata tukuitana hakuna mtu anatuitika. Leo tumekuja kujua sisi ndio tumekaa kwa ndovu ama ni ndovu zimekaa kwetu.
Naibu gavana wa Laikipia Reuben Kamuri ametaka hatua za haraka kuchukuliwa, kwani wakulima hao kwa sasa wanadai kuwa wameachwa bila chochote cha kujitegemea.
Wetu hata wale wanaenda shule inakuwa sasa kama elimu sasa itakuwa ni kama itakuwa imesimama.
So sasa vile sisi tunataka hizi ndovu kama hata odoa sisi tutaziondoa.
Kwa sasa wakulima hao wanataka hatua za fidia kwa hasara hiyo kufanywa upesi. Aidha, afisa mkuu wa KWS eneo la Laikipia Wilton Gathungu amethibitisha uvamizi huu na kusema kuwa tayari maafisa wake wameweka mikakati ya kuzuia ndovu hao.
Hiyo ndovu iko hapa ni karibu sasa ni kama miaka 2. Mbeleni hakukuwa na ndovu hapa. Pahali zimetoka. Surely hawa watu wa KWS.
Kusikia wananchi tena wanalalamika. Watu wakuwe compensated, documents zote zitakuwa zimewafikia kesho. Tunataka compensation ya watu wetu.
Mwaluse Meshack, TV47, Nairobi.
Kwingineko.